Ole Gabriel ni katibu mkuu Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo, na kwa leo nimefungua kongamano hili ambalo linajadili maendeleo na mafanikio ya tasnia ya maziwa Tanzania, na kwamba sasa tunazalisha maziwa bilioni 3.4 kwa mwaka, lakini bado tuna changamoto kwenye usindikaji kwa sababu ni takriban lita milioni 75 zinazosindikwa kwa mwaka. Sasa katika kushajiisha swala la kuongeza uzalishaji wa maziwa, upo mkakati ambao ni utekelezaji wa ilani ya CCM ibara ya 40, lipa ng'ombe, kopa ng'ombe, lipa ng'ombe. Mkakati huu wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe tumejipanga kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki kwamba kwa mwaka wa fedha 21/22 tuanze kwa kasi kubwa sana, na mpango huu utashirikisha wafugaji wanaofuga hasa kwenye majumbani, ili sasa wao badala ya kufikiria kutafuta mtaji wa kununua ng'ombe, serikali inawakopesha ng'ombe. Yeye ng'ombe wake akizaa anapewa mfugaji mwingine, yule naye anamtunza yule, akizaa anakopeshwa mfugaji mwingine. Na tunadhani kwamba ni utaratibu mzuri sana ambao utasaidia wale watu ambao wana nia ya kufuga lakini mtaji wa kufuga unakuwa hakuna. Lakini faida nyingine ya pili ni upatikanaji wa uhakika wa maziwa yaliyo bora, kwa sababu tutaweza kufuatilia sasa kwamba nani amekopa ng'ombe, yuko wapi na anazalisha kiasi gani. Kwa hiyo mpango wetu ni kutenga angalau ng'ombe kama 100, tuanze kama pilot study, na tuweze kukopesha kwenye maeneo ya halmashauri ambayo yanaweza kufuga kwa tija. Tunachosema ni ufugaji wa tija, ng'ombe ambaye angalau watatoa kuanzia lita 12 kwa mkamuo mmoja kwenda mbele. Na jinsi ambavyo tutafanya ni kwa kushirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu sisi kama Wizara ya Sekta ya Mifugo tukiweza kutenga au kugharamia ng'ombe kama 100, lakini TAMISEMI kupitia halmashauri zake, na nimshukuru sana Katibu Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe ambaye ameweka wazi maelekezo yake kwamba wakurugenzi wa halmashauri pia waangalie swala la uzalishaji wa maziwa na malisho kwa karibu sana. Sasa halmashauri ziko zaidi ya 184. Katika kila halmashauri ikijipanga vizuri na kuwa hata na ng'ombe 10, nasema mfano tu wadogo mdogo sana, ng'ombe 10, maana yake una ng'ombe zaidi ya 1840 kwenye nchi hii ambao una hakika unakuwa unazalisha vizuri. Sasa hayo ni makisio yangu ya chini sana niliyoyatoa. Tunaamini kwamba kwa mpango huu tunaweza kufika mbali zaidi na itatoa tija kwenye uzalishaji wa maziwa. Lakini matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba ndani ya halmashauri pia watajitokeza vijana ambao wanaweza wakaanzisha sasa viwanda vidogo vya kusindika maziwa. Wakifanya hivyo tayari ajira zimeongezeka na pato la serikali linakuwa limeongezeka. Nimalizie kwa kutoa wito kwamba niombe sana wafugaji kote nchini, ni wakati wa kubadilika, kwamba tufuge kisayansi, tufuge kwa tija, tuondokane na ufugaji wa mazoea. Sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba malisho yanapatikana na maji yanapatikana, lakini pia hawa wafugaji wawe tayari nao kuwekeza kwenye matayarisho ya malisho. Mtu ana ng'ombe 100, 200, 1000, ni vyema ajue kwamba ni vyema atenge kiasi fulani cha ng'ombe awauze ili kununua pia pembejeo ya malisho, pembejeo, malisho na hata chanjo kwa ajili ya mifugo yake, ili hata maziwa yanayopatikana yaweze kuwa bora. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba maziwa yetu yasiuzwe yakiwa ghafi, lakini yaongezewe thamani, kwa sababu wateja wote duniani hawanunui bidhaa, wananunua thamani. Haya maziwa tusiyauze kama yalivyo, lazima yaongezewe thamani ili tuweze kuongeza pato zaidi.
Mimi naitwa Tumaini Charles Marijani, ni katibu wa Jukwaa la Taifa la Wadau wa Maziwa Tanzania, na kuhusiana na swala hilo la kuanzisha upya kwa nguvu zaidi mpango wa Kopa Ng'ombe Lipa Ng'ombe, ni mpango ambao kwa kweli ndio historia ya Tanzania, ndiko tulikoanzia. Mwanzoni kabisa miaka ya 80, katika mradi ambao uliitwa Tanzania Dairy Development Program TDDP, ndio mradi ambao uliweza kufaulu sana kuwashawishi Watanzania kuanza kufuga, hata wale ambao walikuwa hawana ile asili ya ufugaji.
Kwa mfano mkoa wa Tanga na mikoa mingine ambayo iko pembezoni mwa pwani, hawakuwa na utamaduni sana ya kufuga, lakini kupitia mradi huo kwamba familia ilipewa mtamba mwenye mimba ilimtunza, na baadaye baada ya ng'ombe yule kuzaa, familia iliweza kuendelea kuzalisha maziwa na kuuza maziwa, lakini yule ndama kurudishwa kwenye mradi ili akuzwe kitaalam, na baadaye akishafikia hatua ya kupandishwa basi anapandishwa na kuweza kupewa tena familia nyingine au Mtanzania mwingine naye kuendeleza mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa maziwa. Kwa hivyo ni programu ambayo tumeipokea kwa matumaini makubwa sana kwamba sasa italeta mapinduzi kipindi hiki ambacho viwanda vyetu vya maziwa vinapata chini ya 30% ya maziwa wanayoyahitaji kulingana na uwezo wa viwanda wa uzalishaji, kwa maana installed capacity. Huu mpango umekuja wakati mwafaka sana. Kwa hivyo ni mpango ambao utafanikiwa na kama wadau tumeupokea kwa mikono miwili. Lakini nilikuwa na machache ya kuzungumza, hasa kushukuru kwamba kwa mara ya kwanza tumekuwa na Wizara ya TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara ikishirikiana kwa pamoja na Wizara ya Mifugo katika maadhimisho haya ya wiki ya maziwa. Ni kwa muda mrefu tumekuwa tukifanya zaidi Wizara ya Mifugo peke yetu na wadau wa maziwa. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tunaona kwamba kuna mwanga mkubwa sana kwa sababu leo tumezungumzia pia ni jinsi gani TAMISEMI kupitia katibu mkuu na waziri wa TAMISEMI wanaweza kutusaidia kusukuma wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali namna ya kusukuma ile 15% ya mapato ya halmashauri kwenda katika kujenga miundombinu ya mifugo. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo sisi kama wadau tumelipokea kwa mikono miwili na tuna imani kwamba huu ushirikiano wa wizara tatu hizi, Wizara ya Viwanda na Biashara, TAMISEMI na Wizara ya Mifugo, lakini pia na wizara nyingine ambazo pia zitapenda kushiriki katika maadhimisho haya wiki ya maziwa, itasaidia katika kusukuma mbele gurudumu hili la maziwa. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana, sisi kama wadau tuishukuru serikali ni kurejea blueprint, kurejea utekelezaji wa blueprint. Imepitishwa na wadau, makatibu wakuu, mawaziri pamoja na baraza la mawaziri kwa ujumla, bunge lilipitisha, rais alishapitisha kwamba sasa ni utekelezaji. Kwa hiyo tunaona limefufuka tena kwa kasi kubwa tena, ambayo kwa wakati huu ambao viwanda vinahitaji malighafi na wawekezaji wanahitaji mazingira bora ya kufanya biashara, blueprint ndio mahali pake, kwamba kama ninatakiwa kulipa tozo na ushuru au na kodi mbalimbali, basi nikilipa kiwango fulani kitoshe kulipa taasisi mbalimbali ili kupunguza ile urasimu uliopitiliza. Maana bureaucracy lazima iwepo, lakini sasa urasimu uliopitiliza unapunguzwa na hii blueprint. Lakini lingine ambalo ni muhimu sana ambalo kwa muda mrefu miaka mitatu tumekaa bila kuwa na wajumbe wa bodi ya maziwa pamoja na mwenyekiti wa bodi ya maziwa, lakini pia na kitu muhimu sana, chombo kikubwa katika sekta ya maziwa ni Annual Dairy Council ambayo inakuwa na wajumbe kutoka wilaya zote Tanzania bara na visiwani. Kwa hivyo kwa leo tumeona maelekezo ya katibu mkuu TAMISEMI pamoja na katibu mkuu wa mifugo wakionyesha nia yao ya dhati kwamba litafanyiwa kazi ndani ya siku moja. Hilo sisi kama wadau limetupa faraja kubwa sana kwamba sasa tunaenda kuwa na Baraza la Taifa la Wadau wa Maziwa ambalo lina wawakilishi kutoka wilaya zote. Zaidi ya hilo nimalizie kwa kuzungumzia kuhusu maafisa mifugo nchi nzima pamoja na maafisa ugani, kuwasaidia vijana, wazee na kina mama ambao wako kwenye tasnia ya maziwa, tasnia ya mifugo kwa ujumla, katika kuandika miradi ambayo itaenda kwenye halmashauri zao ili waweze kupatiwa fedha, mitaji kwa ajili ya kuanzisha biashara mbalimbali ndani ya mnyororo wa thamani ya maziwa. Na zaidi kwa kumalizia ni swala la wawekezaji ndani na nje ya nchi kuangalia ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuungana na serikali kupitia Wizara ya Mifugo, TAMISEMI pamoja na Viwanda na Biashara Katika kuchukua hii fursa ambapo serikali imeonyesha nia ya dhati ya kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji katika sekta ya mifugo, hususan kuanzisha viwanda vya usindikaji wa maziwa, viwanda vya kuzalisha vyakula vya mifugo, lakini na hili la kuanzisha kiwanda cha kusindika maziwa ya unga, ni wakati mwafaka sasa wawekezaji kuweza kuchukua fursa hiyo. Kwa hayo machache, napenda kushukuru sana serikali kwa jinsi ambavyo wameshirikiana na wadau katika wiki ya maziwa ya mwaka huu 2021. Asanteni sana.
Majina naitwa Hamisi Mzee, ni mfugaji, ni mwenyekiti wa chama cha wazalishaji wa maziwa nchini TAMPRODA. Kwanza katika hili swala la kurudisha mpango wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, nadhani unaweza ukawa chanzo kikubwa cha ushirikishaji wa vijana katika sekta ndogo ya maziwa. Maana kama mimi unaniona kwamba niliweza kujiunga na swala zima la ufugaji mwaka na 80 ni kwa sababu ya mradi huo wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Lakini ulianzwa vipi? Ulianzwa katika groups. Maana wakati huo hatuna ushirika na hatuna viwanda. Kwa hiyo ulianzwa katika groups. Huwezi ukatoa tu hiyo mikopo kwa watu ambao wenyewe hawajikagui, kwa sababu hao ng'ombe, kopa ng'ombe lipa ng'ombe inamaanisha kwamba nyinyi mnapewa ng'ombe wawili kwenye kundi la watu watano sita. Hao ng'ombe wenye mimba wakizaa ndio wanatembea tena, mtamba ule unarudishwa miongoni mwa mzunguko wa lile grupu lenu. Ndio thimu yake katika ule mpango mzima wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Kwa hiyo niseme kwa kuirudisha, kwa serikali kurudisha hili jambo, nadhani sasa hivi sio kwamba wanahimiza tu, lakini wanaupa uhai mpango mzima wa swala zima la mradi huu wa maziwa, kuwahusisha vijana. Unajua miaka 80 tulioanza ndio sisi tunaishia. Urithi wa vijana umekuwa mdogo kwa sababu ya hiyo uwezeshaji. Sasa leo kijana akiwezeshwa, maana yake unaikuza hii sekta, kuingiza nguvu mpya ya vijana kiuchumi, na sekta itakuwa inakuwa kubwa zaidi. Lakini pia kuna urahisi mwingine leo kuliko miaka ile. Kwa mfano, kulikuwa hakuna vyama vya msingi. Leo hii tuna vyama vya msingi ambao kuna wanachama wana ushirika ambao hao wafugaji wana watoto wao, wana wajukuu wao, wana akina mama, wana vijana. Sasa unapoanzisha mradi huu, maana yake tayari umepata care iliyo nzuri ya kusimamia huo mradi kutoka mwanzo. Yaani unapoingiza kwenye ushirika tayari unapata usimamizi wa haraka kwamba una vijana waliosajiliwa chini ya ushirika, sawa. Wanapopata huu mkopo unaukuza ushirika wenyewe, unakuza sekta nyingine, na wakati huo mapokeo yanakuwa makubwa. Tulidhani, mimi kwa maoni yangu, kwamba sasa ulitakiwa pale mradi ulipomalizika serikali take off, lakini haikufanya hivyo. Leo imekuja imetambua kwamba kumbe tulifanya makosa katika utaratibu huu kutouendeleza. Ni wakati tumechelewa, lakini ni wakati mwafaka unaporudi sasa hivi.